KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media? Kuna msemo ambao watu wengi wanapenda sana kuwaambia watoto wa kike, hasa umri fulani hivi ukifika umesogea sogea, unaitwa mshangazi. Ni msemo ambao watu wengi, wadada wengi, wanawake wengi hawaupendi, lakini kupitia ukurasa wa msanii wa kike kutokea Tanzania anaitwa Malaika. Yes, anaitwa Malaika, ni mmoja kati ya wanawake pia wanaoimba, lakini ni mmoja kati ya msanii ambaye anafuatiliwa sana sana. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba mishangazi wenzangu, nimepata utetezi wenu msijali, mmepata mtetezi wenu msijali. Lakini pia kwenye upande wa comment, wasanii mbalimbali wame comment bwana hapa kupitia post yake aliyopost kwenye mtandao wa kijamii hasa kwenye Instagram. Wengine wanasema kwamba kuna mtu hapa amecomment akasema we ni mtoto wa 2000, official naye akasema we koma, bado mimi ni mtoto wa 2000. Huyu mwingine Malaika Karen akasema jamani, nitarekebisha shida, unatoa nyimbo kwa kuringa hapo unakaa unataka mwaka ndo urudi mshangazi, yani mambo ni mengi. Lakini pia wasanii ni wengi ambao wamecomment kupitia posti aliyoposti, watu wengi wameshangaa sana mshangazi ni nani? Na ukifikiria kwamba neno la mshangazi ni jambo ambalo watu wengi wanashangaga sana. Wengine amesema kwamba umebana kweli, nimempa somo, umetisha sana. Wengine wamemsifia kwa mengi, lakini da, ngoma kali tamu sana balaa. Yani Yemi ana sauti ya aina ya pekee tena, mnapendezana pia familia. Kumbe bwana ni kusanua kwamba hii ngoma hii neno shangazi ni nyimbo ambayo amefanya collab ikiwa yeye na Yami, akiwepo Malkia Karen pamoja na Yami. Amefanya ngoma nzuri sana na watu wengi wamemsifia sana wengi, lakini kwenye hiyo post yake bwana watu wakawa wanajiuliza mashangazi tena. Kumbe ni nyimbo ambayo ameitoa Malkia Karen. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media. Bye bye.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.